Watu kheri mbalimbali, kuwafundisha watu kheri mbalimbali ni jambo ambalo linasababisha malaika wa Allah kupata kukuombea dua kwa Allah endelevu kabisa kwa kitendo cha kuwafundisha kheri mbalimbali. Ukawafundisha, waombeeni dua wale ambao Allah amewapa mitihani, fanyeni kitu fulani ambacho Allah kinamridhisha, fanyeni kitu fulani ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepata kukifundisha. Kuwajuza watu kheri kama hizi ni jambo ambalo malaika wa Allah wanapata kukuombea dua kwa Allah. Kama akhraja al-Imam at-Tirmidhi, kama vile ambavyo amepokea hadithi sahihi kabisa al-Imam at-Tirmidhi anatusimulia kutoka kwa Mtume Muhammad, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu, hakika ya Allah na malaika wake, wa ahlu samawati, na wale ambao walikuwepo wote katika mbingu saba za Allah, wal ardi, na vile vile waliomo katika ardhi, hatta namla fi hujuriha, hatta vile vile akataja Mtume Muhammad hata sisimizi katika shimo lake, wa hatta alhut, mpaka samaki baharini, yusalluna ala muallimi nnas alkhair, wanamwombea dua mwalimu ambaye anaamua kufundisha watu kheri mbalimbali. Hanian lilmuallimin, pongezi kubwa kabisa liwafikie walimu wanaofanya kazi ya kuwafunza watu kheri mbalimbali, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia malaika wake wanawaombea watu hawa.